Mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV, utume popote ulipo, basi hapa nipo ndani ya jimbo jipya hili la Bariadi. Huu ni msafara ambao tumetoka katika pale ambapo kijiji cha Sanzu ambapo kipo ndani ya jimbo hili jipya la Bariadi, ambapo askofu mteule wa jimbo jipya la Bariadi Mhashamu Prosper Lyimo alipobusu ardhi na kuanza msafara huu. Huu ndio msafara ambao umembeba au umeambatana na askofu mteule wa jimbo hili jipya la Bariadi, ambapo pia maaskofu mbalimbali wanamsindikiza askofu huyu pamoja na watawa mapadre katika msafara huu. Hilo ndo gari la RPC ambalo linaongoza msafara huu kwa namna pekee. Leo tuko katika eneo hili la Bariadi. Tunaingia Bariadi kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu Askofu Prosper Lyimo ambaye ndio askofu wa jimbo hili jipya la Bariadi. Endelea kufuatilia matangazo au matukio mbalimbali yanayoendelea katika YouTube yetu Kanisa TV ili uendelea kuinjilishwa zaidi. Hapa ndipo Bariadi. Tazama mandhari ya Bariadi, mahindi ya kutosha, kuna kila kitu, kuna mahindi ya kutosha wanalima hapa. Naona hapa kuna uwele, hapa ndipo Bariadi. Jimbo la Bariadi limejaliwa kuwa na vitu vingi sana. Tazama magari haya yote yametoa heshima kwa ajili ya msafara huu. Tazama pia umoja wa watu waliojitokeza katika msafara huu kwa ajili ya kumsindikiza askofu huyu mteule wa jimbo hili. Na watu pia pembezoni mwa barabara wapo kwa ajili ya kuonesha upendo au ukarimu kwa kumkaribisha askofu huyu katika jimbo hili jipya la Bariadi. Basi wewe uendelea kuwa nami, nitakuletea matukio mbalimbali kutoka katika mkoa huu wa Simiyu, jimbo jipya hili la Bariadi. Hapa ndipo Bariadi, tunaelekea huko ambako kanisa kuu la Mtakatifu Yohane Mwinjili pale Bariadi. Basi kwa namna pekee endelea kufuatia matukio mbalimbali yanayoendelea. Kama nilivyokuambia, cheki kwanza mandhari ya eneo hili. Kuna alizeti ya kuchosha, mahindi, uwele. Halikadhalika alizeti hapa sio Singida. Ukiona alizeti maana yake tunajua ni Singida wanalima sana, lakini huku pia wanalima alizeti. Lakini pia kuna mashamba ya mpunga pale nayaona. Hii ndio Bariadi. Imejaliwa vitu vingi sana. Ufugaji pia hawako nyuma, wapo vizuri pia wanafuga. Na asili ya huku ni watu ni Wasukuma. Wanaoishi ni Wasukuma, kabila kuu huku ni Wasukuma. Lakini pia kama unavyojua mikoa mbalimbali kuna makabila mbalimbali yapo huku. Kama unavyoona hapa hivyo vitaru mbalimbali vya kulima. Naamini jimbo hili ufugaji pia, angalia kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Wote hawa ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika mkoa huu. Huu ndio Bariadi. Tuko ndani ya Bariadi. Endelea kutufuatilia, endelea kutusubscribe, kushare, kuna kucomment katika channel yetu pendwa ya Kanisa TV, utume popote ulipo. Mimi naitwa Dominic Haule, nitakuletea kila kinachoendelea katika eneo hili au katika jimbo hili jipya la Bariadi. Tuendelee kuwa nasi, endelea kufuatilia. Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV YouTube, utume popote. Kama nilivyokuambia ni msafara ambao tunaelekea jimbo jipya hili la Bariadi ambako kanisa kuu. Tushaingia jimbo hili lakini sasa tunaelekea kanisa kuu. Haya ndio matarumbeta ambaye yanasherehesha msafara huu. Mbele kule kama unavyoona gari la usalama ambao pia linatuongoza. Basi kwa namna pekee hivi ndio vijiji jirani. Hapa ni Nyamarapa, tunaingia hapa Nyamarapa na kwa namna pekee hapa, baada ya hapo tutaenda vijiji vingine. Basi kwa namna pekee endelea kufuatilia matukio mbalimbali yanaendelea katika Kanisa TV. Hii ndio Kanisa TV, utume popote ulipo. Tunainjilisha sehemu yoyote ulipo. Hapa Nyamarapa. Tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali kuhusiana na msafara huu au mapokezi haya ya aina yake katika jimbo hili. Ni ya kihistoria haya, kujirudia yanaweza kujirudia lakini sio leo. Lakini ndio hivyo, tunamshukuru Mungu kwa haya yanayoendelea hapa. Tazama watu mbalimbali wanaonesha ishara mbalimbali, hawa kwa kata hai sare yanaendelea kabisa. Tazama alizeti hii. Bado tunaendelea katika msafara huu. Bado tuko katika maeneo haya ya jimbo jipya la Bariadi, tunaelekea kanisa kuu ambako ndiko makao makuu ya jimbo.
Hili jipya. Tunaelekea huko. Mtazamaji, fuatilia matukio haya, fuatilia ili uende kupata kila kinachoendelea katika viwanja hivi. Kama nilivyokuambia, mji huu au jimbo hili limebarikiwa vitu vingi sana. Cheki mazao haya ya alizeti. Haya ni mazao yanayolimwa na wananchi wa huku. Mahindi, alizeti, vyote vinapatikana katika mkoa huu. Kwa hiyo tunajivunia Tanzania kuwa na vitu vingi sana, ikiwemo vitu hivi vya mazao. Kama Tanzania mikoa mbalimbali vinapatikana kwa wingi sana. Tanzania yetu ni moja, tujitahidi sana kuilinda ili tuende kubaki na amani hii na tuendelee kufurahia uwepo wetu hapa Tanzania.